Jiji la Tanga tena tunampata Sheikh Ally ZUBEIR kutoka jiji la Tanga. Tunamwomba shekhe wetu, tumemsubiri kwa muda, aongee na Waislamu wa Bujumbura, lakini vile vile na Waislamu wa ulimwengu. Naweza hata kuwaombea dua waende wasimamizi wa nchi hii kwa amani hii tuliyoikuta Burundi. Shekhe wetu, mlezi wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, tunapenda tukusikilize. Fala tafadhal mashkuran majur.
Na muda gani? Oh, hebu okote na dakika 45. 40. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahima Sulaiman fahimna. Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Fa uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada yangu ambayo nitaiwasilisha na niliombwa niwasilishe mada hii ni mada pana, lakini katika kipengele kimoja tu. Namuomba Allah niwafikishe iwe ni yenye kufahamika na pia ifike katika nyoyo za waumini katika kongamano hili la Asia Afrika Mashariki na ya Kati. Mada yangu ilikuwa ina swali inasema, man humu Shia Ithnai Ashariya, ni kina nani mashia Ithna Ashariya? Inawezekana watu wanawaona lakini hawajui, je, wanachuoni wameeleza nini kuhusu Shia Ithna Ashariya? Neno Shia imetokana na tashayu, na tashayu maana yake ni kundi. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, au mpambe. Lakini sasa hivi Shia imekuwa ni dini. Mimi nasema hivyo, Shia imekuwa ni dini, na sisemi kwamba imekuwa ni madhhab katika madhahibi Islamia, bali ni dini ambayo ina itikadi zake. Kwa hiyo ni kundi la muda mrefu lililotokea katika huu Uislamu. Lakini moja kwa moja nataka niseme kwa nini wameambiwa Ithnai Ashariya halafu wakaitwa pia Ashia al-Ithnai Ashariya al-Imamia. Pia kuna mustalah mwingine wanaitwa al-Qat'iyya. Sababu ya kuambiwa al-aimma al-Ithna Ashariya kwa sababu dini yao chimbuko wanaolichukua la sheria hawataki sehemu nyingine isipokuwa asli ni maimamu 12. Ithna ashara maana yake ni 12. Wengine wanaita ithnashri. Ithnashri Kiarabu ndo al-Ithna Ashariya, Au al-Ithnai Ashariya. Sasa tu moja kwa moja nitakachoanza nacho kuwataja wale maimamu ambao hao ndio chimbuko na hao ndio tegemezi la Ithna Asharia. Wa kwanza ni baba yao na babu yao kufuatana na mu'taqad au aqida zao au Shia. Makundi ni mengi, na katika East Africa Koja ni katika mashia vile vile. Albahra au Albohra wanaita mabohora pia ni katika mashia. Sasa imamu wa kwanza kwao ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Hiyo namba moja. Namba mbili ni Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Tatu Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Nne ni Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Huyu lakabu yake wanamuita Zainul Abidin, ambaye Farazdaq ni mshairi wa Kiislamu alipomuona akamsifu, akamwambia hadha ibn khairi ibadillahi kullihim hadha taqi naqi tahirul alamu idha ra'athu quraish qala qailuha ila makarimi hadha yantahi alkaramu hadha ibn fatimatin in kunta jahilahu bijaddihi anbiya'ullahi kalkhutami. Alimsifu sana Farazdaq, na alikuwa ni mtu ambaye imani yake na itikadi yake sivyo hivi wanavyoitakidi hawa Mashia. Yeye ni katika ahli sunna na alikuwa na heshima na ahli sunna, na itikadi yake iko sahihi, haina shida. Lakini unajua ukishampenda mtu unaghulu, unachupa mpaka katika maelezo, unafikia wakati unamwabudu, kama ilivyokuja katika hadithi katika tauhid inasema babun inna sababa kufri bani adama ghuluhum fi salihin, katika sababu za ukafiri wa wanadamu ni kule kuchupa mpaka kwa watu wema mpaka wakawainua zaidi ya daraja zao, pengine wakafikia wakaona ni daraja ya uungu hasa. Huyu ni Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Jina la laqab anaitwa Zainul Abidin. Mpaka Farazdaq akawa anasema kuhusu mtu huyu jinsi alivyokuwa ni mcha Mungu, ma qala la qattun illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu na'am. Hakukataa hata siku moja, kila akiambiwa kitu ni hewadha tu ilikuwa anakubali, ila katika tashahudi, kwa sababu ndani ya tashahudi lazima useme la ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Asema hakusikika akasema hapana, ma qala la qattun illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu na'am. Kama sio shahada basi la yake siku zote ni hewadha tu kuitikia. Huyu ni wanne. Watano ni Muhammad al-Baqir. Wa sita ni Jaafar as-Sadiq. Wa saba ni Musa al-Kadhim. Wa nane ni Ali Ridha. Wa tatu ni Muhammad al-Jawad. Wa tisa, Allahu Akbar. Wa 10 ni Ali al-Hadi. Wa 11 ni Al-Hasan al-Askari.
Wa 12 ni Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Huyu wanamuita yusamunahu al-Mahdi, ay al-Mahdi al-Muntazar. Katika itikadi yao tutataja katika hii maudhui, wana baadhi ya itikadi. Katika moja ya itikadi kuu za Mashia ni Mahdi, na sababu yake huyu Mahdi wanaomuntadhar wa ana sifa kama sifa ya Isa alayhi salam, kwamba huyu hakufa, huyu hajakufa, kama tunavyoitakidi sisi Waislamu kwamba Isa ibn Maryam alipazwa mbinguni na atakuja katika ulimwengu huu, na akija atavunja misalaba, ataua nguruwe na atahukumu kwa hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini atakuwa naye Mahdi ambaye ni Mahdi wa Kiislamu ambaye atazaliwa katika koo la Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu alijificha kwenye sirdab. Sirdabu ni mvongo au bedroom, na farasi wake wanavyosema katika muhtakadi wao. Kwa hiyo huyu hakufa, yuko hai, yuko anakula na nini, anasubiri hiyo siku ulimwengu umekosa uadilifu, aje ajaze uadilifu duniani. Hawa ni maimamu 12. Maimamu hawa wawili, Ali ibn Abi Talib na Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, kipindi si cha muda mrefu, hasa hata sisi tumekiona kipindi hicho cha nyuma, ilikuwa kuna ishara katika nyumba zao, wanaandika kwenye kila nyumba katika nembo ya watu hawa wanaandika ya Ali ya Hussein, ya Ali ya Hussein. Nafikiri vitu hivi mnaviona au mliwahi kuviona. Sasa hivi wamefuta, wanaandika ya Hussein. Kwa hiyo hata Ali naye hawamwandiki tena radhiallahu anhu. Sasa hivi wanaandika Husaini tu, na Hasan wanamtaja, lakini si hivyo. Lakini nataka kusema kwa nini ni ya Hussein sasa hivi katika kuchupa mpaka kwao katika hiyo dini yao. Manake hiyo ni dini ya Mashia, si kwamba ni dini ya Kiislamu, kwa sababu Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ambaye ndiye alimzaa Ali ibn Hussein ambaye ni Zaini al-Abidin, na Zaini al-Abidin akamzaa Zaidi ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, ambayo kuna madhhabu ya Zaidia. Hiki kizazi chote kilichobaki badala ya Ali ibn Abi Talib na Hasan ibn Ali, kizazi kilichobaki chote ni kizazi cha Hussein ibn Ali. Na kwa nini wanakitukuza? Kwa sababu Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ameoa Irani kwa Persia, ameoa mwanamke ni mtoto wa mfalme. Sasa kukatoka kizazi hiki katika siku zao, katika mwezi huu wa Muharram. Ndio maana tunaita leo kuna Jauseni, Jausen, Jausen, tokea ni ya mpaka ni ja, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, mpaka inakuwa Jausen, Jausen, Jausen. Na halafu humo ndani wakitokea kwamba kumetokea muamala wowote kati ya mke na mume, akizaliwa mtoto basi huwe mtoto amuita ni Sharifu. Sasa kwa nini ni Hussein? Kwa sababu amezaa katika hawa watu ambao ni Wapersia walio na daula As-Safawiyya.
Ndio kizazi chote kilichobaki. Lakini vile vile cha ajabu, ikifika kama mlivyoona katika sasa hivi dunia iko kiganjani. Saa zote una simu, na mtu akipoteza simu afadhali pesa, lakini kama hana simu anasikitika, sijui simu yake atatafuta, sikuacha simu yangu. Mmeona katika itikadi yao ambayo ni itikadi vile vile ya wengine wanaojitoa muhanga eti kutoa damu fidia ya Hussein, wanajipiga mapanga kwenye kichwa. Sijui kama umwetu wapo, lakini huko Irani Karbala tunaona picha na sehemu nyinginezo wanajipiga. Langa mimi nafikiria angalau basi wangejikata shingo kama kweli ni wa kweli. Kwa nini wanajipiga mapanga tu? Halafu cha kushangaza dini hii, kwa nini ni Hussein tu ndio kwamba ameonewa, ameuliwa, wakati baba yake Hussein Ali ibn Abi Talib ameuliwa huko huko Irani ndani ya swala? Sasa baba na mtoto bora ni nani? Mimi ninachotaka kusema kwamba baba ni bora zaidi. Kwa nini sasa hivi hakuna kilio na kujikata mapanga kwa dini hiyo kwa Ali ibn Abi Talib, lakini watu wanajikata mapanga kwa ajili ya Hussein? Sababu yake Shia dini yake imejengeka katika ubaguzi na ukabila. Mashia ambao ni Ithna Asharia sasa hivi katika mustalah wa baadaye wanaitwa Rafidha, na sababu ya kuitwa Rafidha ulama wamezitaja kama sababu mbili. Ya kwanza iliyotajwa, Zaid ibn Ali, yani Zaid ibn Zain al-Abidin, Zaid ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alivyokuwa yuko katika mapambano ya kivita na Bani Umayya, walivyofika njiani jeshi wakamuuliza, wewe unasemaje kuhusu Abu Bakari na Umar radhiyallahu anhuma? Yeye akajibu kwa ikhlas, akasema kwamba Abu Bakari na Umar ni wazirai jaddi, yani ni mawaziri wakuu, yani wakubwa zaidi wa babu yangu, kwa sababu Zaid ibn Ali ibn Hussein ibn Ali, Ali ibn Abi Talib ni jaddi al-a'la, ni baba wa juu ambaye kamzaa babu yake Hussein. Sasa akawataja kwa kheri Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma, na liilmikum, na nyinyi mnajua kwamba wao moja katika dini yao ni kutukana masahaba, wa ala ra'sihim ash-shaykhaini Abi Bakar wa Umara, kuwatukana Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma wa ardahuma jami'an. Sasa Zaid ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, Ali huyu ambaye amemzaa Zaid, amemzaa Zaid ni Zain al-Abidin. Wakamwambia lile jeshi, kama wewe una msimamo huu wa kwamba Abu Bakari na Umar ni watu bora na wanastahiki kutajwa vizuri, rafadhnaka, sisi tumekukataa wewe. Kwa sababu rafadha katika lugha ya Kiarabu, min rafadha yarfudhu rafdhan, ai rafadha amekataa, yarfudhu anakataa, rafdhan kukataa, fasummu birrafidha, wakaitwa rafidha, kwamba hawa ndio walotamka hili neno rafadhnaka. Al-Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi amewaita rafidha kwa taarifu yake, akasema Kullu man sabba sahaba ridwanallahi alaihim fahumur rafidha, kila anayemtukana sahaba yoyote basi huu ni rafidha. Maana yake amekataa watu ambao ni waadilifu ambao Allah alimchagulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hawa ni watu bora ambao walimbai na waliichukua dini ikaweza kufika kwetu, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hakika Allah kwa hakika amewaridhia wale waumini waliokuwa wakikupa mkono wa bai'a chini ya mti unaitwa bai'at ar-ridwan. Hawa walikuwa alafu muallafa, maelfu ya masahaba, lakini kila anayewatukana masahaba kwa istilahi ya Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah vile vile amesema hivyo hivyo, hawa ndio marafidha. Kwa hiyo hawa tukizungumza al-Imamia Ithna Asharia kwa jina jingine tunaoitwa marafidha. Dini yao, mimi nasema dini yao, sisemi madhehebu, imejengwa katika ubaguzi. Liilmikum, lau kama Mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa na ukabila, dini hii isingefika kwetu. Na kama ilikuwa anaitanguliza rangi, basi asingewapiga jamaa zake, na wala angewakusanya tu kwa sababu tu ya rangi na kwa sababu ya ukabila. Sasa hawa dini yao inajenga ubaguzi kwamba hakuna dini ila itokane na maimamu 12 tu, ama wengine wote si dini ya haki. Hawa ndio aima al-Ithna Asharia. Lakini pia la kustaajabu, walimeuliwa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujaona katika wao kupiga kelele, mbona mtume fulani alichinjwa, mbona mitume kadhaa iliuliwa, wakati mitume ni akramu khalqillahi fi hadhihi al-ard, ni watu bora zaidi katika ardhi hii kuliko yoyote, na hawakupiga kelele kwa maswahaba bora ambao wameuliwa, akiwemo Ali ibn Abi Talib, akiwemo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akiwemo Uthman ibn Affan. Hawa watu wameuliwa. Umar ameuliwa radhiyallahu anhu akiwa ndani ya swala, na Ali radhiyallahu anhu aliuliwa vile vile akiwa ndani ya swala. Si hivyo tu, bal fitna kubwa iliyotokea ya umma huu bado haijazima, kama anavyosema Muhammad ibn Sirin rahmatullahi alayhi, falamma bada'at alfitna bimaqtal Uthman radhiyallahu anhu ameuliwa na watu ambao min bani jildatina yatakallamuna bialsinatina, watu katika sisi wanadamu wanaozungumza lugha yetu, kalimat la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini hatujaona watu kusimama wanadini kwamba fulani aliuliwa na sisi tujikate mapanga. Kwa hiyo hii dini yao iko hivyo. Kwa hiyo ni dini nyingine. Ndugu zangu katika imani, ukitaka rejea ya hawa aima, rudi kwenye vitabu. Kuna kitabu nyinyi wasomi kinaitwa Maqalati Islamiyin, mujalladi namba 91, namba 90 hadi 95, Maqalati Islamiyin namba 90 hadi 95, utakuta maneno hayo.
90 hadi 91. Na vile vile ukitaka kuwajua hawa, manake usione kwamba shekhe asema tu maimamu, kwa sababu lazima uthibitishe hadudi rejea. Kwenye kitabu cha Shahrastani kinaitwa Al-Milal wan-Nihal, mila na itikadi, volume ya kwanza au mujalladi ya kwanza namba 169. Kufuatana na wakati ulivyo sasa hivi naingia kwenye kipengele chengine. Asli ya madhhab ya Shia yote asili yake, na pia Shia hawa ambao al-Imamia, kwamba wao annahum yuqirruna wa ya'tarifun anna at-tashayyu'a asluhu yahudi, asili yake ni itikadi za Kiyahudi ambayo imeanzishwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi al-Himyari. Huyu aliishi Yamani kwanza, lakini akaja Madina wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hakudhihirisha Uislamu, akajificha kwa kuona lau kama alisilimu siri, lau kama atadhihirisha Uislamu wa, yani haya madhehebu yake machafu ya fitna katika Uislamu, basi Umar radhiallahu anhu angeweza kumpiga mapanga ikawa amekata kichwa chake. Kwa hiyo akawa anaishi katika wakati huo. Maneno haya ya kwamba wanaitakidi na kukubali kwamba madhhabu yao asili yake ni Mayahudi, undhur Firaqa Shia Linubakhti. Kuna kitabu, huyu ni mshia anaitwa Nubakhti, ametunga kitabu kuhusu Shia. Hivyo pia amesema safha ukurasa wa 22. Na vile vile rudi kwenye kitabu Maarifat Rijal Litusi safha 107, kwamba asili ya madhehebu yao ni Uyahudi. Kipengele chengine katika itikadi walizonazo, i'tiqaduhum fillah, wanaitakidi nini kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala? Wanasema humul qailuna annana la najtami'u mahum, wao wanasema kwamba wao hawawezi kuwa pamoja na sisi, hawawezi kuwa na dini ya sunna ya wana sunna. Pia vile vile hawawezi kuwa wako na sisi ala ilahin wahid, kwamba sote tuwe pamoja, ni Mungu wetu ni huyo mmoja. Wala ala nabiyin wala ala imam, wala vile vile hawezi pamoja sisi katika kumwamini mtume wala imamu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu anasema fa inna rabbana, kwa sababu Mola wetu sisi wana sunna, huwa alladhi kana Muhammadun nabiyahu, Muhammad ndiye mtume wake, wa khalifatahu min ba'dihi Abu Bakar. Yani wana sunna wanavyoamini sunni wote kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah na khalifa wa kwanza ni Abu Bakar. Sasa wao hawezi kuwa na dini hiyo. Wahum la yaquluna bihadha, hawa hawasemi hivyo, hawa hawasemi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kwamba khalifa ni Abu Bakari, hawasemi hivyo. Na vile vile kama yuko Allah anayekubali kwamba baada ya Mtume Muhammad khalifa wa kwanza ni Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, huyu siye Mungu wanaomwabudu wao. Kwa sababu nini? Wao hawamtaki Abu Bakari hata kumuona na kumtusi na kumtukana mwanawe vile vile Aisha radhiyallahu anhum jami'an wa ardahum. Vile vile wala bidhalika nabii, pia wala hawamkubali yule mtume ambaye khalifa wake ni Abu Bakar ni Siddiq, bali yaquluna inna hadha ar-rabb, Mola huyu alladhi khalifatu nabihi Abu Bakar laisa rabbuhum, Mola huyu anayesema khalifa ni Abu Bakar, basi huyu sio Mola wao. Wala dhalika nabii nabiyuhum, wala nabii mtume huyu ambaye khalifa wake pia ni Abu Bakari, wao sio mtume wao. Sasa angalia watu walivyokuwa na itikadi hii kwamba wao hawamkubali Abu Bakar, na kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemkubali Abu Bakar, kwa hiyo wao mtume huyu pia si wao na Allah huyu pia sio wao. Kwa hiyo hii ni itikadi yao kwa Allah ambaye tunamwamini sisi. Sisi tunaamini Allah katika mtume wake aliyemchagua katika huu umma ambao una khairia, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah wetu ni yule ambaye amemkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amemridhia Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa hiyo kama wao Allah huyo amemridhia Abu Bakari, huyo sio wa kwao, wala mtume huyo alimridhia Abu Bakari sio wa kwao. Hii ni katika itikadi yao fillahi subhanahu wa ta'ala. Maneno haya, undhur kitab Al-Anwar An-Nu'maniya li Ni'mati Llahi Al-Jazairi, mujalladi wa pili 278. Usulu i'tiqadihim, katika asli za itikadi zao kubwa, ya kwanza yani ni itikadi kubwa sana kwa hawa Ithna Ashariya Al-Imamia Ar-Rafidha, At-Taqiyya. Kuna itikadi inaitwa At-Taqiyya. At-Taqiyya kwa wao ni itikadi kubwa sana, maana yake ni kujificha, na At-Taqiyya maana yake lazima uwe muongo kwa wana sunna. Wao wakimdanganya sunni basi wana thawabu nyingi sana kuliko maelezo. Na maana taqiya alhadhar, yani kuchukua tahadhari. Wa huwa mithlu nifaq, kwetu sisi mfano wake ni unafiki. Wa huwa idharu khilafa ma yubtin, khilaf ma yubtin, kudhihirisha kile ambacho huko nacho ndani ya moyo wako, unasema chengine na ndani ya moyo wako ni kitu chengine. Hii ndio maana ya taqiya. Wa makanatu taqiyati indahum, na nafasi ya taqiya kwao ni kubwa mno, mpaka katika hadithi wameiweka inasema, ittaqu ala dinikum wahjubuhu bittaqiya, ikingeni dini yenu na muistiri kwa kufanya taqiya kwa wana sunna au wote wanaowapinga. Fa innahu, kwani hakika hali na shani, ai hakika jambo lilivyo, la imana man la taqiya lahu, man la taqiyata lahu, hakuna imani wao wanavyosema, hakuna imani katika itikadi zao ni taqiya.
Wanasema la imana man la taqiyata lahu, hakuna imani kwa mtu asiyekuwa na taqiya. Maneno haya angalia kwenye kitabu Usulul Kafi mujalladi wa pili namba 177. Wayuarifuna taqiya, na pia wanatoa definition, wana define kuhusu taqiya, an taqula au taf'ala ghaira ma ta'taqid lidaf'i dharari an nafsika au tahfadhu karamataka. Attaqiya wanasema vile vile kwa taarifu nyingine ni kusema na kufanya kinyume cha unavyoitakidi kwa kuondoa madhara ya nafsi yako au kuhifadhi heshima yako. Pia angalia taarifa hiyo, undhur kitaba Shia fil Mizan li Muhammad Jawad safha 48. Kisha wanasema yaqulun ittaqu ala dini man katamahu a'azzahu Allah. Ittaqu ala dinikum, ikingeni dini yenu na mwenye kuficha imani yake mbele ya wana sunna na mbele ya wanaokuwa hawakubali, a'azzahu Allah, wanasema Allah mtu huyo atampa iza. Waman aadhahu, na atakayeieleza waziwazi itikadi yao mbovu, adhallahu Allah, Allah atawadhalilisha. Undhur usul al-Kafi lilKulain, angalia usul al-Kafi mujalladi wa pili 222. Hizi ni katika itikadi zao, na ndiyo Shia al-Imamia al-Ithna Asharia ambao tumewataja maimamu hao. Katika itikadi yao vile vile ya pili katika asili ya dini yao alwasiya, kwamba dini hii ni kwamba mtume yoyote anayeondoka haondoki ila atahusia, akiondoka basi atakayekuwa baada yake ni nani? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Ahli Sunna wal Jamaa mu'takadi wao kwamba mtume alivyoondoka aliacha majlisi shura, ambao hao ndio watakaotoa kiongozi wao, na Allah akasema wa amruhum shura bainahum, dini yao inajengwa watu wa sunna kwa kushauriana kati yao. Hata kiongozi anachaguliwa, akiondoka kiongozi anachaguliwa kwa ushauriano kati yetu sisi. Lakini wanasema hapana, katika itikadi yao ni wasia. Wasema ma min nabiyin illa walahu wasiyu wa aliyu wasiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtume yoyote akiondoka lazima kuna aliyemuhusia ashike bendera ya kuongoza na imara ya Kiislamu, na wasii ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Maneno haya ameyasema Ibn Maskawaihi kwenye kitabu chake kinaitwa Tajaribul Umam, mujalladi wa kwanza 435. Wayataqidu Rafidha, ndio hawa tunaosema wanaitakidi katika hii nguzo yao ya itikadi ya pili alwasiya, anna alwasiya baada nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba yule aliyehusiwa baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam huwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ni Ali ibn Abi Talib, Allah amwelee radhi. Wa anna alwasiya min as-samaa, na kuhusiwa kwamba Ali awe mtawala baada ya mtume ulitoka mbinguni. Biwilayati Ali lilumma man ba'dahu, kwamba yeye ndiye atakayeshika zimamu, hatamu ya uongozi baada ya kuondoka mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema akthar mimman awsahu bil faraid, haya ndiyo aliyoyahusia sana mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko faraidhi za dini. Na wao wahumul qailuna, ni katika wanaosema annahu ma ba'atha Allahu nabiyan, kwamba mtume yoyote hakuletwa duniani na Allah illa waqad da'ahu ila wilayati Ali taw'an au karhan, kwamba mtume yoyote aliye duniani ila alihusiwa kwamba yuko kiumbe aitwa Ali, huyo atiiwe kwa hiari au kwa nguvu, taw'an au karhan, kwa hiari au kwa nguvu. Hiki maneno haya utayakuta vile vile kitabu al-Asrar al-Alawiyya li Muhammad al-Mas'udi safha 190. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah rehma na amani zimshukie, qal inna Jibrila atani, kwamba alisema, haya ni maneno yao anasema Jibrili kwamba alimwendea mtume, faqala ya Muhammad rabbuka ya'muruka yajib bihubbi Ali ibn Abi Talib, Bwana wako Mola wako anakuamuru wewe umpende Ali ibn Abi Talib. Wa ya'muruka biwilayatihi, na anakuamrisha kwamba huyu ndo atakayekuwa mtawala baada yako wewe. Maneno haya vile vile utayakuta kwenye kitabu Al-Ihtijaj Litabrasi mujalladi wa kwanza namba 57. Itikadi yao katika Qur'an, i'tiqaduhum fil Qur'ani al-mawjud, itikadi yao katika Qur'ani iliyopo indana, kwetu sisi, anna hadha al-Qur'ana muharrafun wa mubaddal wa naqisun, hii Qur'ani hii imeharibiwa na imebadilishwa, sio Qur'ani wanaoiamini hawa marafidha, na kwamba Qur'ani hii imepungua, kwa maana kwamba Qur'ani, kitabu chetu tulichonacho cha Qur'ani kina aya 6200 na kadhaa, lakini kitabu chao kina aya 17,000 na kadhaa. Yani msahafu wetu sisi kwenye kitabu chao unaingia mara tatu. Anna hadha alqur'ana muharrafun wa mubaddalun wa naqisun wa anna hunaka mushafan, na kwamba uko mushaf unaitwa Mushaf Fatima, lakini kwa ajabu msahafu huu hatujauona. Wakisoma wasoma aya zetu sisi katika msahafu wetu, wala ukiwaambia kwamba haya kama mushaf ni mushafu wa Fatima, tupeni basi, hawana, radhiyallahu anha. Wa anna fihi, na kwamba kwenye huo mushafu wa Fatima mithla Qur'anina hadha thalathu maratin, Qur'ani yetu inaingia mara tatu. Pia undhur kitaba Usul al-Kafi lilKulaini, maneno haya angalia kwenye Usul al-Kafi ya Kulaini safha Mujalladi wa kwanza safha 239. Wa min abrazi ulamai al-imamiyya alqailina bitahrif, na katika mtu ambaye ni mashuhuri sana katika hawa Rafidha anayesema kwamba Qur'ani imebadilishwa, sio hii iliyopo sasa hivi, anaitwa Ali ibn Ibrahim Al-Qummi, nisba ila Qum na Hamadhan. Nimemaliza. Nimeambiwa kuna dakika 5, nataja tu sardan. Miongoni mwa itikadi zao takfiruhum lisahaba umuman, kuwakufurisha masahaba kwa ujumla. Na miongoni mwa wanaokufurishwa wakubwa ambao ni masanamu, wanaita ni masanamu ya umma huu, ni Abu Bakar wa Umar wa Hind wa Uthman wa Aisha wa Muawiya, vile vile Aisha, Hafsa wa Ummu Hukaim, Hind. Hawa wote wanaona kwamba hawa ni makafiri. Na miongoni mwa itikadi yao, nimalize hapa, i'tiqaduhum fil imama, kwamba imamu kwao ni maasum, hakosei na anaweza kuweka sheria. Na itikadi nyingine katika itikadi wanaoitakidi hawa marafidha, al-Mahdi, kwamba wana Mahdi al-Muntadhar wa huwa al-Imam al-Ghaibi Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, ambaye ndiye mwisho katika maimamu 12. Naona niishie hapa na muda umetupa mkono. Wa hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Barakallahu.
Assalamu alaykum.
Naam, jazakallahu khairan. Huyo alikuwa ni Sheikh Ally ZUBEIR, kiongozi wa wanasuna Tanzania.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.